Tunawasha. Tunawasha Baraza Media TV.
Watazamaji wa Baraza Media TV popote mulipo, tunaenda kuwaletea hotuba iliyofanywa na waziri mkuu wa Quebec Bwana Francois Legault. Bwana Francois Legault ameenda kutoa hongera kwa wakaaji wote wa Quebec kwa kuheshimu sheria zilizotolewa na wakuu wa serikali kwa kutokusambaza na kutokomeza virusi vya corona. Kama mnavyojua, corona imesababisha maafa ya watu wengi hapa Quebec, kufanya wakuu wa serikali na viongozi wa afya kutoa maelezo mbalimbali na sheria kwa ajili ya kuendelea kuzuia maambukizi ya COVID-19. Bwana Legault amesema ya kwamba ifikapo tarehe 8 mwezi huu wa Februari, maduka na shughuli mbalimbali zitaenda kufunguliwa, hususan kwa mikoa isiyokuwa na watu wengi kama vile Gaspésie, Saguenay, Lac-Saint-Jean na BTB na Bas-Saint-Laurent. Amesema kwa mikoa hiyo isiyokuwa na hali ya dharura kuna uwezekano mkubwa wa kufungua migahawa, vyumba vya mazoezi na vyumba vya michezo na vyumba vya mazoezi kama vile gym na shughuli mbalimbali zikaendelea. Pia kuna uwezekano wa watu wasiozidi 8 kukutana na kuzungumza na huku wakiheshimu ile mita 2 iliyowekwa na viongozi wa serikali na kuheshimu pia kanuni zingine za afya kwa kutokuambukiza, kwa kutokueneza virusi vya maambukizi ya corona. Bwana Legault amesema ya kwamba waziri mkuu amesema ya kwamba kwa mikoa iliyo na watu wengi kama vile mkoa wa Montreal bado migahawa itaendelea kubaki imefungwa na vyumba vya michezo na vyumba vya jimu pia, lakini maduka mbalimbali yataenda kufunguliwa, maduka mbalimbali yatafunguliwa na bidhaa mbalimbali kama vile nguo, viatu na vyakula vitaendelea kuuzwa, na watu bado waendelee kuwa wavumilivu kwa mikoa iliyokuwa na watu wengi, kwa sababu ni mikoa ambayo iko na hali ya dharura kabisa. Maambukizi bado yako kwa hiyo mikoa, lakini viongozi wa afya wanaendelea kufanya lile liwezekanavyo kwa kuendelea kutokomeza pia vikali hiyo maambukizi ya COVID-19. Bwana Legault amesema ya kwamba tarehe 8 kwa mikoa isiyokuwa na watu wengi, migahawa, vyumba vya michezo vitaruhusiwa kufanya shughuli. Na tukielekea barani Afrika, michuano ya CHAN bado inaendelea iliyoanza tarehe 16 Januari na kukamilika tarehe 7 Februari. Timu ya Mali inaenda kuchuana na timu ya Guinea kwa jioni hii ya leo, huku timu ya Morocco ikichuana na timu ya Cameroon ikiwa ni nusu fainali, na wote wanaenda kutafuta tiketi ya kuwania kucheza fainali ya kane hiyo. Na basi acha tutawaletea habari za michezo, matokeo ya michezo itakayofanyika kwa mechi hizo na kuona nani atakayekuwa mbabe wa kuchukua na kunyanyua kombe hilo la CHAN ya 2020 2021. Basi hayo yalikuwa matangazo yaliyoletwa na mimi Thomas Sankara Malia Mungu ndani ya studio za Baraza Media TV. Asanteni kwa kuendelea kuwa
Baraza Media TV tunakuletea habari mbalimbali za kukupasha na zenye kukuelimisha, ziwe za kimichezo na burudani. Usikose kufuatilia Baraza Media TV, sauti ya wote.